Niwashukuru, niseme machache kwa sababu bahati nzuri mwenyekiti wetu atakuja kutuelezea mchakato mzima nini kimefanyika, lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana sana wote, kwanza waheshimiwa waandishi wa habari kwa kuja, maana tunawahitaji nyinyi ili muweze kuelimisha umma. Jambo la michezo ni jambo la umma, linahitaji elimu. Kwa hiyo tunafarijika sana tunavyoona mnashirikiana nasi katika kuelimisha umma nini ambacho kinafanyika. Sasa wote tunafahamu hasa faida za tuzo. Faida za tuzo kikubwa sana kwa maneno machache ni kuhamasisha na kuchagiza maendeleo ya michezo. Sasa humo ndani kuna kuchagiza maendeleo ya michezo kwa maana kukuza kiwango, kuna kuchagiza uwekezaji kwenye michezo, maana bila uwekezaji hali ni ngumu, haiwezekani hata kidogo. Nchi zote zilizofanya vizuri zimewekeza. Lakini pia kuchagiza wale ambao wanahamasisha michezo, na nyinyi mna nafasi yenu kubwa sana, na ndio maana toka mwanzoni nikaanza kwa kuwashukuru. Kwa hiyo tunatoa tuzo kwa watu wanaofanya vizuri kimataifa, na nichukue nafasi hii kusema kweli kuwashukuru sana wanamichezo wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sasa hivi nchi yetu si tena kichwa cha mwendawazimu. Marehemu wetu Mzee Mwinyi, wakati sisi tunacheza, nakumbuka alisema nchi yetu imekuwa kama kichwa cha mwendawazimu. Kila mtu anajifunza kunyolea, maana tulikuwa kila tukienda tunashindwa, na Mzee Mwinyi akavumilia akachoka, basi akachomeka hilo. Sidhani kama kuna mtu alielezea vizuri zaidi kuliko yeye. Wengine wote tumeeleza, lakini yeye alieleza vizuri sana. Lakini kusema kweli, sasa hivi huwezi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha wendawazimu. Watu wakija hapo wanakuja wamejipanga. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati kabisa kwa timu zetu, zimefanya vizuri sana sana kwa kusema kweli. Tunataka zifanye vizuri zaidi, lakini binadamu huwa ni wajibu kuwashukuru na kuwapongeza ili kupata nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa miaka mingi sana, sikumbuki lini tuliwahi kuona na timu zetu mbili zinaweza zikafika semifinali zote. Miaka mingi sana. Nakumbuka ilitokea wakati mmoja huko nyuma, sikumbuki mwaka gani, lakini kuona timu zetu zote mbili zimeingia ni jambo la kheri, kwa maana Yanga na Simba katika mashindano ya Afrika. Afrika ni kimataifa, na level ya mpira wa Afrika sasa hivi kusema kweli iko juu sana. Kwa hiyo tuwapongeze watu hawa kwa kazi kubwa, wachezaji wetu, viongozi wao, wanachama na kadhalika, kwa hizo kazi nzuri ambazo ndizo ambazo zinachagiza sasa tu tuwe na hamu na hamasa ya kutoa tuzo. Lakini nitakuwa ni mnyimi wa shukurani kama sikuishukuru kumshukuru Rais kwa kuwa mshabiki namba moja, lakini pia kwa kusaidia, kwa kuchangia katika miaka mingi sana. Hii ni miaka ya karibuni tu, sasa hivi ndio tunaona kiwango kikubwa cha msaada wa serikali unatolewa kwenye michezo. Lakini pia uhamasishaji, mwenyewe anaingia kama mshabiki, ukifunga goli milioni 10, ukifunga hivi. Sasa yale ndio mambo ambayo yanachagiza michezo. Michezo ni kichwani. Kwa hiyo pale ambapo watu wanaona rais wao yuko mbele, ni shabiki, kwa hiyo na wao wanapata hamasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote, Mheshimiwa Rais kwa hilo. Tunamshukuru Mheshimiwa mawaziri wetu. Tumekuwa na mawaziri ambao ni kusema kweli wamechangamka. Unaona kabisa michezo ipo kwenye damu yao. Katibu mkuu wetu sasa hivi ukimsikiliza anazungumza michezo unajua ni mtaalamu, maana anazungumza utaalamu kabisa wa michezo. Kwa hiyo sasa hivi hii sekta yetu ya michezo kwa kusema kweli tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kutusaidia na kutuhamasisha ili tufanye vizuri. Na nisiache pia kuwashukuru hao ambao wamefacilitate. Tunazungumzia timu zetu za Yanga na Simba, lakini kuna bodi ya ligi. Ni vizuri na pia Sisi kama Baraza la Michezo tuwapongeze TFF ambao ndio hasa wasimamizi wa hili jambo na wengine wote. Nasema haya kwa sababu ni vizuri wakati tunatoa tuzo, ni vizuri tuwatamke na tuwatambue wale ambao wame kuwa mstari wa mbele katika kuleta hayo. Kwa hiyo tuzo zetu mwaka huu tutazifanya tarehe 9 mwezi unaokuja, tutazifanyia pale the Superdome. Kwa hiyo tutafurahi sana mkitutangazia hivi kwamba tuwe na watu wa kutosha pale, na hiyo shughuli ya wazawadia wanamichezo wetu ifane. Tutashukuru sana sana sana. Mwenyekiti wa kamati, nakushukuru. Sina haja ya kuelezea kazi mliyofanya, maana ni kazi ngumu kubwa mmeifanya, lakini tunaona kamati pia wazoefu, viongozi wetu wa michezo wa zamani na wenye michezo wenyewe wamo humo ndani, waandishi wa habari na ninyi mmo humo ndani. Kwa hiyo ni kamati ambayo hapana shaka hata kidogo haiangalii mtu, inaangalia sifa za mtu ili kumpa hizo tuzo. Maana ukishafanya kosa la kutoa tuzo kwa yule ambaye hastahili, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile dhana ya uhamasishaji, mtoto tena mwingine aseme mimi pia nataka mwakani nifanye, itakuwa haipo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu tunafahamu kazi ambayo imefanyika. Naomba nimalizie kuwaombeni sana sana, muendelee kututangazia hili jambo. Leo ni tarehe 15, tarehe 9 ni wiki kama 3 hivi zimebaki, si muda mrefu. Tunaomba sana mtusaidie, na hili ni ombi, tusaidie kulitangaza jambo hili liwe kama nyimbo hivi kwamba watu ikifika siku hiyo umma uangalie vijana wao ambao wamefanya vizuri kimataifa kwa nchi yao. Narudia tena niwashukuru wanakamati, narudia tena nishukuru serikali, Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana, lakini mimi natoa shukurani zangu za awali kwenu ikiwa na hakika kabisa kwamba mtatufanyia kile ambacho kinastahili kuitangaza tuzo yetu vizuri. Naomba nimalizie hapo na niwashukuru sana. Sasa nadhani ni nafasi ya mwenyekiti wa tuzo. Akija mwenyekiti wa tuzo nitampa kazi moja, pamoja na kutuambia nini kafanya, lakini pia atuambie wale wajumbe wake waliofanya kazi kubwa hiyo.